Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo pale leo na mama yake na Juma, huyu ndo mama mkwe wa Khadija na kwa sasa ndiye mama mkwe wa Salama. Mama, vipi kwa hali yako?
Ah, safi.
Nasikia bwana wakweo saizi wamepatana, Khadija na Salama.
Yaani vile kipindi wale watu mpaka wanataka kunichosha. Hii mipicha picha ya Khadija. Ah, Khadija msanii.
Msanii vipi sasa?
Hapana. Unajua kuna vitu vingine ukisikia inabidi uchoke. Kwa hichi kitendo anachotaka kukifanya sasa hivi Khadija anachokifanya kiukweli. Mimi kama mimi tu nishamwambia huyo mwenzie akae kwa tahadhari. Kwa sababu Khadija ni mtu wa kuandaa mabomu, afu mabomu yake anaandaa vibaya, anakuzuga sana, yani wewe mwenyewe hujui. Ina maana anakutoa kwenye ule mchezo. Alafu akija kukuingiza hujui unaanzia wapi. Ndio anachokifanya Khadija. Mimi simwamini. Khadija huyu huyu king'ang'anizi. Hey, hatari.
Kaenda lakini pale yani anaongea yupo serious kwamba wewe ni kama mdogo wangu, sasa hivi mimi nimebadilika, navuka mwaka, mwisho wa mwaka huko wewe unavuka nabadilika.
Haki ya Mungu. Lazima mpaka kwenye maombi anaenda.
Anasema alikuwa kwenye maombi kwa Mamposa.
Kaenda kuvuka na chake. Kweli kabadilika, lakini kubadilika kwake mimi nina mashaka naye. Kiukweli. Hivi Khadija kweli mpaka na Khadija kama mwenda azimu leo Khadija kweli wa kusema eti mimi sasa hivi na kuachia Juma maisha yaendelee. Kweli jamani. Kwa upande wangu mimi kama mimi kiukweli bado simwamini ule mdada hata kidogo. Na ndio maana nataka nimwambie hata wewe Salama, huyo mtu kwa naye makini sana. Kwa sababu Khadija kama Khadija na mama yake wana mbinu nyingi mno. Yaani hao watu sio wa kumwamini hata kidogo. Kwa hiyo sikuaminishe kwamba yeye sasa hivi anakuachia we mdogo wake we mnini. Ina maana mwanzo hakujua. Hakujua mpaka sasa hivi akaona umuhimu wa eti sasa hivi mimi maisha yaendelee nini na nini. Kuwa naye makini huyo mtu afai, afai kabisa. Yaani hapo anakuzuga.
Michezo yake.
Ana michezo yake. Yaani hilo kuna tego hapo umelitega hapo. Hapo anakuzoom tu mwanangu. Ukishajaa basi utashangaa nini kinaendelea. Kama uniamini unapenda kumwamini huyo mwenzio. Aka mimi nakaa tunaangalia. Lakini kitendo cha Khadija anachokifanya kiukweli mimi nina mashaka naye. Khadija huyu huyu. Sijui lakini
Yeye anachodai ni kwamba kwa kuwa ameona kama anajizibia riziki, anajizibia baraka anapoendelea kung'ang'ania ili penzi, bora atafute mwanaume mwingine. Kwa hiyo anamuomba Salama adumu sana na Juma, afu akamwelekeza na vitu gani Juma anapendelea.
kwa hiyo vitu alivyomuelekeza Juma anapendelea. Kwa hiyo Salama naye aanze kuvifanya.
Kwamba Juma anapenda sijui mkunie nazo ufanyeje.
Khadija bana akasema ule msichana akili zake kidogo kama mafuta ya kula. Haki ya Mungu. Yaani Khadija. Hivi kabisa kabisa ukamwelekeza mwanamke mwenzio mume wako anapenda nini? Yeye yule pale hajui au hajajiongeza sio mwanamke yule. Yeah.
Unahisi kuna nini hapa Khadija labda anachokitafuta mpaka anafanya hapa?
Khadija anachokitafuta anataka kuaminika. Yaani anachotaka Khadija aaminike. Ina maana likija kutokea jambo yeye hawe hayupo katika huo msala. Anachojijengea sasa hivi uaminifu, kila mtu amwamini yeye kwamba Khadija ameshaamua, ameshabadilika, ameshafanya hivi. Lakini kwa tabia ya Khadija ninavyoijua, sio mtu wa kumwamini moja kwa moja. Khadija huyu Khadija ninavyomjua, Khadija amechanganyikiwa. Khadija alikuwa kama chizi juu ya Juma. Leo aje kumwachia Juma kiurahisi kiukweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Khadija kuna mipango yake hapa anaoiunda. Ila mimi kama mimi hilo swala nitakuja nigundua. Sintoliacha hivi hivi lipite. Nitachungulia. Lazima nitoke kwanza nikachungulie huyu mtu vipi nia yake kwa mwenzie. Kwa sababu sio kweli. Khadija huyu ninavyomjua mimi kiukweli bado. Bado. Kwa sababu Khadija ni mtu ambaye alishajikatia tamaa. Ambaye ni mtu yeye anajijua, yani alishajiwekea katika maisha yake yeye bila Juma haishi. Alafu kusema eti kwamba kwa sababu kila jamii ilikopo inamwangalia yeye. Kwa wanawake wengi kweli walikuwa wanaumia kwa Khadija kumng'ang'ania Juma kiasi hicho. Kwa sababu kuna wanawake yeye hajazaa, yeye ana mtoto mmoja tu. Kuna watu wamezaa mpaka watoto wanne wameachika kwenye ndoa. Unaona? Yeye leo alokopo analia vile. Leo kumwachia tu mtu kirahisi jamani.
Ghafla.
Ghafla akaseme mimi mdogo wangu sijui hivi ni hivi. Kwa upande mmoja au wa pili, kama kweli ameamua Na amebadilika nafsi. Mimi nampongeza. Kama kweli umeamua hili swala. Sababu mimi mwenyewe pia kwa unanizalilisha. Mimi mwenyewe mtu mzima mamako. Lakini mtu akiniambia wa hivi na mimi namweka wa hivi. Yaani nini bwana tugombanie kiwambaza wakati milango ipo? Kama umeamua maamuzi hayo kikweli hapo na kupongeza, umechukua maamuzi kama mwanamke. Kwa sababu wewe umri wako bado mdogo na bado unahitajika. Kuna maisha bado. Juma yule mtu tu, kuna leo na kesho. Kwa hiyo kuna maisha badala ya hapo. Kama umeamua mwenyewe sasa hivi upange maisha yako upya, kiukweli mimi nakupa big up. Unatafuta kazi, ufanye, uendeleze maisha yako. Kila kitu kitakaa sawa, utampata mume wako alokopo bora kwako. Mimi naamini mume anatoka kwa Mungu. Riski yako pengine haikuwa kwa Juma. Huwezi kujua riski yako mbele Mungu amekuandalia nini. Kama umeamua maamuzi hayo, kiukweli mimi nakupongeza mwanamke mwenzangu. Umechukua maamuzi mamoja magumu sana kiukweli. Nakupongeza. Ila sasa kama kweli umeamua, usizunguke mbuyu. Kama umeamua kabisa kwenye nafsi kabisa, kwa sababu umesema umeenda kwenye maombi, umevuka na chako, na kweli Mwenyezi Mungu moyo wako ameshauvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi usifanye zile yale mafyekeche, uyaache. Ushaamua kumkaribia Mungu, hebu mkaribie Mungu. Mwenyezi Mungu kuna kitu chako amekuandalia, kuna fungu lako ameliandaa juu yako.
Ila kama atakuwa na mipango mingine ya kuja kuharibu hapa katikati,
Hapo kweli ndo atabu. Ila mimi nakupongeza, ila lazima kwanza niende chobingo kwanza, nikaangalie nia ya dhati ni nini kwako.
nini anachokuja kujisogeza ujirani,
Ehe, anachokuja kukifata. Manake kamkaribia sana huyu dada. Afu huyu dada mimi namuona kama kajiachia. Yaani kajiachia, kamfungulia kabisa milango. Kumbe mwenzake Hadija ile ni fursa anayoitafuta kwa mimi upeo wangu ninavyoona. Kuna kitu hapa Hadija anakiunda. Ila mimi nitajua. Ila kama kweli umeamua kutoka maoni mwako, mimi nakupongeza sana kwa maamuzi hayo. Yaani ifikie kipindi wanawake tujitambue. Wanawake tunadhalilika sana na haya mapenzi. Alafu mwisho wa siku unampenda mtu anakuja kukufanyia mambo ya ajabu. Sio kama Hadija tu labda kwa sababu naongelea kwa Juma na Hadija, hapana. Wanawake wengi tunadhalilishwa na mapenzi yetu ya kishenzi. Kwa sababu utakuta jana mke linampenda mwanaume mpaka linajisahau kabisa. Huyo huyo mwanamume unampenda, mwingine anagharamikia. Mwisho wa siku sasa anakuletea kijana mke ndani tena, basi bora akuletee mwanamke mwenzio mtu mzima, anakuletea vitoto vidogo. Na vitoto vidogo kwa UTI. Hey. Mtaanza nani pharmacy. Mwisho wa sake ndio mnauvaa umandonga msiokuwa nao, mnakamata mnapiga jomba watu bure pasipokuwa na sababu. Tawaumiza wenzenu.
Kwamba wao watoto wanashindwa kufanya usafi mpaka wanakuwa na UTI au nini?
Vitoto vidogo vina UTI bwana. Waambia dawa niyo. Yaani ukitaka kupata gono nenda kwa visichana hivi. Vikaswende hivi hapana. Na UTI vya ajabu ajabu kwa hivi vitoto hapana bwana. Vina UTI sana. Wenyewe wanaume si wanasema vitoto vidogo kwa UTI hivi.
Mama zao hawafundishi kuoga watoto.
Nawafundisha wana mambo mengi, tatizo lao. Hawajui, yani hawasomi alama za nyakati. Wana mambo mengi, yani mtu katoka kwa huyu, kaingia kwa huyu, kaingia kwa huyu, basi ndio yani vurugu mtindo mmoja. Haki ya Mungu, Hadija, umenifanya nicheke. Nafanya watu mpaka tunakuwa mandonga bwana. Mimi sipendi bwana. Yaani kama umeamua hivyo mwanangu, kiukweli mimi nakupongeza bwana.
Hivi unaposema wewe una wasiwasi kwamba kuna mtu anaweza akaja kwako analeta urafiki mwema rafiki, alafu baadaye tena anakuja na kufanyia vitu, yani anakuja pale lakini ana nia nyingine.
Tena muogope mtu ambaye ulikuwa na uadui naye, leo akaja akajifanya mtu mwema sana kwako. Mtu huyo kuwa naye makini sana, kwa sababu alivyokuwa mbali na wewe hajui mambo yako, hajui njia zako, hajui unapitia nini. Kwa hiyo lazima ajisogeze karibu, ajue unachofanya kitu gani sasa hivi, unaingia wapi, unatoka wapi. Asikwambie mtu. Adui yako siku zote katika maisha, mtangazaji, ni mtu wako wa karibu ambaye anajua unafanya nini. Mtu wa mbali hawezi kujua mambo yako. Huyu huyu wa karibu hapa ndo anajua sasa hivi huyu anachofanya hichi, anachofanya hichi, anapita hapa, anapita hapa. Kwa hiyo lazima anadili na hizi issue zako. Kwa hiyo Hadija, kama Hadija alichofanya sasa hivi, kasema mimi niko mbali na Salama, mambo yake mengi sijui anachofanya ni nini. Kwa hiyo ngoja kwanza nijisogeze kwake. Kwa hiyo kaja karibu, Sasa pale ndio atakachojua mbinu zako unafanya nini, azidi kukumaliza.
Au inawezekana anaenda anampima, anajaribu kufanya kila kitu, zile dawa anaona kama zinadunda.
Kwa hiyo ndio maana anataka kujua sasa hivi Salama anafanya nini. Kwa hiyo lazima mtu kama huyu mimi nampataje huyu mtu, namuingia vipi? Kwa hiyo lazima ajilete karibu. Kwa hiyo mtu ulishakuwa mtu adui yako kajileta karibu, yani inabidi kiukweli yani tuwe nao sana makini watu wao. Kwa sababu mwanzo ulikuwa unanichukia kiasi kwamba unanisema vibaya. Leo nimebadilika, nimekuwa mwema kwa dakika mbili kwako. Kwa hiyo inabidi tutatumia akili zetu za kuzaliwa. Huyu mtu leo kama mwema, mimi nilikuwa adui yake. Kipi kimemfanya mimi nikawe mwema? Kwa hiyo inabidi uchukue, kuna zile kengele za hatari kwenye kichwa zako lazima zigonge. Salama inabidi ufunguke. Muangalie huyu msichana kwa macho mawili, sio bure. Ndio maana nikakwambia Khadija alikuwa mtu mbaya sana kwako. Leo kajisogeza anakwambia anakupenda na kufanya hivi, wewe mdogo wake. Toka lini hayo mambo? Kwa hiyo hapo inabidi kengele ya hatari igonge. Huyu sasa hivi anataka ajue unafanya nini. Kwa sababu gani hakuwezi? Kwa hiyo lazima aje kwako karibu ajue unapitia mbinu gani.
Okay, Mama Latifa, tunapoelekea mwishoni, labda una maneno gani ya mwisho unaweza kuongelea juu ya hili swala la Khadija na mwenzake Salama, hasa ukilinganisha na ulate urafiki tu wa kawaida ambao unatokea mtu anakuja anajileta rafiki afu baadaye wanakuwa na mambo yao.
Ndio maana nikasemaje? Mtu ambaye ulikuwa adui yako leo kaja kuwa rafiki yako. Kuna vitu vingi anataka sana ajue juu yako. Kwa lazima huyu mtu ili akumalize lazima ajue nyendo zako. Bila kujua nyendo zako hawezi kukuharibu. Ndio maana nasemaje, adui wa nyumbani kwako, adui hatoki nje, adui yoyote ni yule wa nyumbani kwako ambaye unakula naye, unafanya kila kitu naye, huyu mtu ndo anakumaliza wewe. Kwa ndio maana hata nani ametumia silaha za kivita. Manake Khadija katumia silaha za kivita kusudi apate ushindi. Ndio maana ameamua kujisogeza karibu na adui yake ili apate kummaliza vizuri. Kwa unaambiwa sio kila anakuambia tu anakupenda, ana mapenzi na wewe, au sio kila anakuchekea tu aba ana furaha na wewe, hapana. Mwingine anakucheka kukuonyesha tu moyo wake unaumia. Anacheka kwenye mdomo wake, lakini kwenye moyo wake ana maumivu makubwa nawe na anakuandalia kitu kizito sana. Lakini ni bora yule anayekuchukia anaionyesha chuki yake zidi yako kuliko yule ambaye anakuchukia afu anakaa kimya, huwezi kujua kwenye moyo wake kaandaa bomu gani huko.
Ndivyo tunavyomaliza hivi na mamake na Juma, mamake na Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.